Kuna watu wako hapa wako determined.
Ehe. Yes.
Hakuna kitu ingine imewaleta Instruments of Hope.
Ehe.
Unajua kuna wale wanakujanga tu wakuje wakienda, lakini kuna watu wako hapa, they are here to hear the word of God.
Yeah. Ehe. Yes. For sure.
They know that God has given us a voice so that we may speak to their lives.
Yes. Ehe.
Na hao watu Mungu atanena pamoja na maisha yao.
I'm sure.
Neno la Mungu litafanya kazi katika maisha yao.
Yes.
So karibu sana mtumishi wa Bwana, na tunatarajia kutoka kwa Mungu.
Asante sana. Amen.
Ninaona kuna watu wamefika, ninaona Kim wa Jimmy, naona Beth, naona Monica yule Mhambo, ninaona Shi Chantel, ninaona wote wamewasili.
Ehe. Ehe. Yeah. Kabisa.
Hao wapatiwe kiti ya pale mbele na wapatiwe maji leo.
Yeah.
Leo wapatiwe maji.
Yeah, kuna princess.
Aha, Princess Marilyn Kimani.
Yeah. Yeah.
Aha, kwa sababu ni mgeni wetu wa kwanza kuandika leo, huyo asipatiwe maji plain, apatiwe maji ambayo iko na rangi, apatiwe colored water.
Ehe. Eh. Yes.
Apatiwe colored water kwa sababu amefika.
Ehe. Karibuni sana.
Asante.
Nashukuru Mungu kuona watu wako hapa na watu wametegea neno la usiku wa jioni ya leo.
Yes. Yes.
Na mimi naamini Mungu atatenda mambo yasiyo ya kawaida.
Kabisa.
Kuna wakati nimehubiri na kuna wakati nasikiaga kabisa kile Mungu ameweka ndani yetu ama ndani yangu kinanitetemesha.
Aha. Yes. Aha. Yes. Yes.
Saa zingine kuna wakati Mungu anakupatia revelation, unasikia hiyo revelation inakukalia mwenyewe, unashindwa gai, kwani dunia inakuaga namna gani?
Aha. Yes. Yes. Aha.
Yaani vita ziko kali namna hii, lakini Bwana ni mwema kwa sababu ametuwezesha na tutalinena neno la Bwana usiku wa jioni ya leo katika jina la Yesu.
Oh yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Na kuna message nilihubiri that first
Yes.
mwaka wa 2020 tunapoingia, kuna message nilihubiri kwa kesha, na hiyo message nataka nitaihubiri leo, lakini imekuja na njia tofauti sana.
Yes. Aha. Yes. Aha.
Mungu kuna mambo ameongezea zaidi ya vile nilikuwa najua.
Yes.
Kwa hivyo watu wakuwe tayari kusikia kutoka kwa Mungu.
Aha.
Message ambayo tunataka kuzungumza kuihusu ninaita title shut.
Yes. Tightly shut.
Ya, na wale wanajua Kiswahili sanifu wanaweza kutusaidia watuambie title shut ni kusema namna gani?
Kufungwa kabisa.
Kufungwa kabisa. Wacha tusikie kama ni hivyo.
Aha.
Title shut.
Yes.
Na wewe utanisaidia kutengeneza mitambo inasumbua hapo.
Hapa nyuma.
Title shut, nataka tuhakikishe ya kwamba tumeunderstand title shut inasimamia nini, inamaanisha nini, na ndio tuweze kuingia direct bila kupoteza time.
Aha. Yes. Aha. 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 Yes.
Ningelipenda unifungulie kitabu hiki cha mtu anaitwa Joshua chapter number 6 verse 1 and verse number 2. Joshua chapter number 6 verse number 1 and verse number 2. Tutaanzia hapo. Wale ambao mmeingia, Mungu awabariki sana. Wale ambao mko na uwezo wa kunisaidia kushare, make sure you share the program and God will bless you so much. Usiku wa jioni ya leo kuna neno la Mungu litakalobadilisha maisha ya kila mmoja wetu na tutabarikiwa zaidi katika jina la Yesu Kristo. Umefika Joshua 6 verse number 1 and 2.
Joshua 6 verse number 1 inasema hivi: Now Jericho was tightly shut.
Yes. Jericho was tightly shut.
Now Jericho was tightly shut up because of the Israelites.
Uh-huh. Yes.
No one went out and no one came in.
Yes.
Then the Lord said to Joshua, "See, I have delivered Jericho into your hands."
Yes. Thank you very much.
Mm-hmm.
Jericho was tightly shut because of the Israelites.
Shut. Aha.
Yeriko ilifungwa sio kwa sababu ya mtu mwingine, ilifungwa kwa sababu ya Waisraeli.
Yes. Waisraeli.
Na tunapoongea mambo ya watu kuzaa mwaka wa 2020, ni vizuri watu wengine wajue mama ambaye anazaaga mtoto.
Aha. Yes. Yes.
Niko na daktari hapa, Monica yule Muhambo ni daktari, anaweza kukuambia kuna wakati wanadugaga mama maji, sijui inaitwaje, ndio utungu wa kuzaa uongezeke, wanaongezea mama uchungu.
Aha. Yes. Yes. Aha. Aha. Yes.
Na kuna mama anakujaga wanamwambia tembea tembea ndio ufunguke
Yes. Aha. Yes. Aha. Aha.
na ndio ukifunguka mtoto aweze kutoka.
Yes.
Kuna mtu amefika wakati wa kudeliver, lakini milango iko tightly shut, imefungwa kabisa kabisa.
Yes. Shut. Aha. Aha. Yes.
Watu wengine hivyo unasikiaga mama anaambiwa tembea tembea ndio uhakikisha umefunguka mtoto aweze kutoka.
Mm-hmm. Yes. Yes. Aha.
Kuna adhari kubwa sana zinaweza zikatokea wakati mtu maisha yake kumefungwa,
Yes. Aha. Aha. Very true.
wakati mtu anafungua biashara yenye imefungwa, wakati mtu anaishi maisha Ambayo yamefungwa.
Aha. Yes.
Maandiko yanasema Jericho ilikuwa imefungwa, na haikuwa imefungwa juu wanataka security, walikuwa wameifunga kwa sababu ya Waisraeli.
Mm-hmm. Aha. Hapana. Yes. Aha. Aha.
Pastor, kuna mlango ya choo, na huwezi ukafunga mlango ya choo na ile kifuri ya 5,000 kwa sababu hakuna kitu ya maana unafungia.
Yes. Mm. Very true. Yes.
Hauwezi ukafunga kitchen ina ile kifuri unafungaga nayo kule nje.
Yes. Aha.
Mlango yenye tunafungaga kule nje, ile main door inakuaga na kifuri ambayo inakuaga very expensive, ama kifuri ambayo uko sure mwizi hawezi akavuja kwa haraka.
Yes. Aha. Yes. Aha. Very true. Mm-hmm.
Nayo kifuri ya gate inakuaga tofauti na ya nyumba.
Yes. Very true.
Ya gate inakuaga ndio main door.
Aha.
Hapo ndio tunawekaga tight security.
Yes.
Hapo ndio tunawekaga masoldiers.
Yes.
Hauwezi ukaajiri soja kwa mlango ya choo.
Aha. Aha. Aha.
Ati ukienda choo anakuchunga.
Yes.
Unawekaga masoja mahali unajua hatari kubwa inakuanga.
Very true.
Mungu amenizungumzia mambo ambayo nataka tuiachilia hapa.
Yes. Yes.
Watu wengine Mungu aliniambia hivi, na hii ni kitu ilinitetemesha.
Aha.
Wakati tunapovuka mwaka, kama mwaka wa 2020 tukitoka 2019, tulikuwa na kalenda ilikuwa inaitwa 2019, tukaachana nayo, tuka move forward, tukaingia kwa mwaka unaitwa 2020.
Aha. Yes. Aha. Yes. Yes. 2020. Aha. Aha.
Kumaanisha 2020 ni tofauti sana na 2019, na 2020 ni tofauti sana na 2021.
Very true. Exactly.
Mungu akaniambia hivi, shida ya Wakristo iko hapa kwa sababu Jericho ilifungwa, na ilifungwa kwa sababu ya Waisraeli.
Aha. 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 Yes.
Kuna watu wako nyuma miaka 20.
Oh my God. Aha.
Tulivuka mwaka wakakuja 2020, lakini hawajawahi kuvuka mwaka.
Aha. Aha. Oh my God. Aha.
Waliingia mwaka lakini hawajawahi vuka.
Hawajawahi vuka.
Kuna mtu anakaa maisha yake miaka 20 iliyopita.
Aha.
Mungu akasema hivi, kila mwaka unakuwaga umebeba baraka zake.
Yes.
Na wakati pastor shetani amefunga mwaka wako haukuingia,
Aha. Aha.
ni kumaanisha baraka za huo mwaka hautaziona.
Aha. Hauwezi ukaziona. Mm-hmm.
Sijui kama tunapelekana.
Vizuri kabisa.
Kuna watu wako 1999 tukiwa hapa.
Yes. Oh my God.
Hapo ndio tu walivuka mwaka.
Yes.
Waliingia kwa mwaka wao.
Aha.
Na kuna mtu haijalishi 2020 iko na magonjwa ya aina gani, hajawahi kumanage kujenga miaka hiyo ingine, amemanage kujenga mwaka huu juu aliingia kwa mwaka wake.
Very true. Aha, aha, aha.
Shetani amefunga milango kufunga.
Yes.
Kama alifunga 1999, amefunga kila miaka yako.
Yes. Aha.
Umekuwa wewe ni kuonekana uko kwa huu mwaka, lakini haukuingia.
Aha. Haukuingia.
Milango ilifungwa kwanza.
Aha. Mm, aha, aha. Oh my God.
Ndio watu wanatafuta baraka ambazo hawaoni.
Aha.
Ndio watu wanauliza, watu wanatoa wapi pesa ya kujenga na kukiwa na magonjwa kama haya?
Yes.
Wewe ndiye haukuvuka mwaka, watu wengine waliingia kwa mwaka wao.
Aha. Yes, yes, yes. Aha.
Hey, Mungu aliniambia shida ya kanisa ni ya kwamba hawajavuka, hawayuko kwenye mwaka wa Mungu, bado wako mbali sana.
Mm. Yes. Bado hawajavuka. Bado. Aha.
Na watu wengi tu usiku wa leo nataka Mungu atusaidie tuachilie neema ya watu waingie haswa kwa baraka zao.
Oh yes. Oh yes. Yes, yes, yes.
Jericho was tightly shut.
Shut. Aha.
Ilikuwa imefungwa na maandiko ina specify ilikuwa imefungwa kwa sababu ya Waisraeli.
Yes.
Unaona vile unafungaga nyumba juu ya wakora.
Yes.
Haufugagi nyumba juu ya watoto wako.
Aha.
Hauwezi ukafugia watoto wako nje.
Yes.
Mtu anafugaga nyumba ndio kusikue na mkora.
Aha. Ah, ni kweli.
Kama hakungekuwa na kitu kinaitagwa wizi, tungekuwa tunaacha nyumba wazi.
Aha. Yes, yes, ni kweli.
Basta, niko na swali.
Aha.
Wakati Yesu alikufa akaenda kaburini, akafufuka, aliletea kanisa nini?
Mm. Aha. Funguo.
Ati funguo?
Mm.
Hapana.
Ya mamlaka.
Tulikuwa tunataka baraka.
Aha.
Alituletea mke, alituletea nyumba, alituletea gari.
Hapana. Hapana. Ah ah.
Alikuja na nini?
Alikuja na funguo za mamlaka.
Kwa sababu anatutaka kutuonyesha milango ya watu wengi ilikuwa imefungwa.
Aha. Yes. Very true.
Hata Yesu wakati anakufa, majority ya watu wa kanisa, watu ambao tunaitaga church, milango yao ilifungwa kitambo.
Aha. Mm.
Wao ndio Semaga wako 2020, lakini kulingana na watu wengine hapa wako miaka 5 nyuma ama 6.
Yes. Aha. Yes.
Mzee Yesu alipokufa, kitu cha kwanza alihakikisha ameletea church ni kitu kinaitwa funguo.
Aha. Yes.
Unafungua nini?
Aha.
Unafunguaga kitu kimefungwa.
Kitu ambacho kimefungwa.
Kama mlango umerudishwa ni tofauti na kufungwa.
Yes. Aha, aha.
Lakini ukiona nikikuachia funguo ya nyumba na kuambia enda ufungue, na utakuta mira hii ni ya kitchen, hii ni ya bathroom, hii ni ya bedroom.
Yes. Yes. Aha. Aha. Yes.
Nikikupatia funguo na kuambia ni kwa sababu kwangu kumefungwa.
Yes. Aha, aha.
Watu wengi wako nje ya baraka zao.
Yes.
Watu wengi wako nje ya breakthrough yao.
Aha.
Watu wengi hata kama tunasema watazaa, bado kumefungwa.
Aha. Aha.
Na Mungu anataka usiku wa jioni ya leo, wapendwa mnaonisikiliza, tupigane na milango miovu, tuhakikishe milango yetu imefunguliwa.
Yes. Mm-hmm. Kwa jina la Yesu. Aha.
Yesu aliangalia akaona shida ya kanisa ya leo ni kwa sababu milango yao imefungwa.
Yes. Very true.
Shida ya kanisa ni kwa sababu wamekuwa wanavuka lakini hawaingiagi.
Aha. Yes. Very true. Mm-hmm.
Na ndio nawaambiaga hata yule mama anauzaga kibanda, mkikutana na yeye amebeba burugo zake ametoka soko, anakuambiaga nimeenda kufungua kazi, kwa sababu kila kitu yenye utakupata dunia hii ni mlango fulani utafunguka.
Yes. Aha. Aha. Yes. Yes. Aha. Aha. Very true.
Chochote Mungu atakupatia, my sister, my brother, katika maisha yako ikuwe testimony, ni a certain door ambayo itakuwa open mbele yako.
Yes. Aha. Aha. Aha.
Ukipata kazi ni mlango ulifunguka.
Yes. Ehe.
Ukioa ni mlango umefunguka.
Ni mlango. Aha. Ni mlango umefunguka.
Ukiolewa ni mlango umefunguka. Sasa shetani amekuwa akifanya hivi.
Yes.
Watu wengi milango imefunguka kama vile tunasemaga, but milango yenye imefunguka ni the wrong doors.
Aha. Yes. The wrong doors.
Unajua leo vile tumekaa hapa, kuna mtu amefungukiwa na mlango, ameingia na mlango, lakini ameingia police station, ameingia seli.
Yes. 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 Yes.
The same today, kuna mtu aliingia kwa ofisi akaambiwa ni wewe tulikuwa tunatafuta.
Yes.
Inategemea ni milango gani imefunguka. Kuna mtu leo pastor, dunia imefungua mdomo, imemeza uhai wake.
Yes.
Na kuna mtu leo hii milango yenye ameishi kutarajia itafunguka imemfungukia leo.
Oh yes. Very true.
Sasa kuna watu wanastahili waangalie maisha yao kwa karibu, wajiulize, niko 2020 ama sikuvuka 2020?
Aha. Aha. Aha.
Sio kila mtu tuko na yeye huku tunamuona ameingia direct kwa mwaka huu.
Yes. Ni kweli.
Watu wengine wako nyuma sana. Bwana aliniambia hivyo mchana.
Yes.
Nikamuuliza Mungu, kwa nini tunahubiria watu, tunatabiria watu, watu wanaambiwa maneno yao, watu wameombewa na wa Nigeria, wameombewa all over, wamejaribu kutafuta baraka hazipatikani. Mungu akaniambia kuna watu ule mwaka walikuwa waolewe, hawakuvuka.
Mm. Na kuna watu huwa wanakuambia mimi ningeolewa 1988.
Yeah. Yes. Shida ni hii. Kila mwaka unakuaga na baraka zake.
Yes.
Kila siku iko na baraka yake.
Iko na baraka yake.
Usipotoka siku ya leo uingie ya kesho.
Yes.
Na Yesu kuna kitu alisema.
Aha.
Akasema muache kulia juu ya kesho. Muache kujisumbua sana juu ya kesho. Anasema kila siku iko na mashida yake.
Aha, aha.
So unastahili kulive a day at a time.
At a time. Mm-hmm.
Unafaa kukaa siku ya leo, leo ni siku ya Wednesday, unaikaa to the fullest.
Leo ni Wednesday. Aha.
Lakini kuna watu saa 6 itafika, shetani ya make sure hawakuvuka siku ya kesho, watakuwa bado leo.
Mm.
Vyenye wameteseka leo, watateseka tu hiyo leo, na kesho itakuwa tu leo kwao.
Mm.
Kuna watu hakunaga wiki mpya kwao, hakunaga mwezi mpya. Mambo yenye inatendeka kwao ni mambo ya kujirudia, juu siku anakatazangwa kuingia siku hii ingine.
Mm. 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 Ha.
Ndio Mungu anaambia Joshua, najua mnaelekea Canaan, lakini kuna kitu mnastahili muunderstand.
Yes. Yes.
Jericho imefungwa sana. Na hiyo jina sana waiunderstand vile naisema.
Aha. Yes. Mm-hmm.
Kuna watu Jericho yao imefungwa, na sio kufungwa, imefungwa sana.
Mm. Imefungwa sana.
Ni mtu anahitaji grace ya Mungu ya hali ya juu.
Yes.
Maisha yake kusipofanywa kitu sasa, ataendelea kumiss.
Mm.
Na kuna opportunities, ninasema na nitarudia, zinakujaga once in a lifetime.
In a lifetime. Yes.
Sasa shida ni hii, Ikuwe opportunity yako iko this year na uko 1999.
Oh my God. Aha.
Wakati utahama ukuje 2022, ukuwe mwaka wenye ungebarikiwa haukuingia.
Hapo ndio unasemanga ya kwamba hii maisha ninakaa leo nilifaa kuwa ninaikaa miaka mingi iliyopita.
Yes.
Umewahi ona watu ambao waliachiwa urithi na baba yao lakini hawajawahi jua.
Yes. Ehe.
So wanateseka, wanateseka.
Ehe.
Alafu baadaye ndio wanajua baba yao alikuwa na mali nyingi sana.
Mhm. Ehe.
Alafu sasa anaanza kuishi maisha.
Ehe.
Anasema hii maisha ningeianza kitambo, ningeishi kitambo.
Mm. Ehe. Ehe.
Lakini kuna kitu kilifanyika, kuna kufungwa kulifungwa.
Yes. Ehe.
Hakuna, na unajua shida ya hii kufungwa ni mbaya.
Yes.
Hakuna mtu anaweza ingia na hakuna yule anaweza toka.
Mm. Hapo ndio story iko. Nataka tuende hivyo pole pole.
Yes.
At Jericho was tightly shut. No one could go out or come in.
Mm. Mm-hmm.
Hauwezi ukapata msaada ndani ama nje.
Yes.
Haitatoka nje ikukujie ama itoke na huko ikukujie.
Hapana. Ah ah.
Milango imefungwa sawa sawa.
Ah.
Kuna mtu anahitaji Mungu na njia isiyo ya kawaida, pastor.
Mm.
Milango yake kuna watu na mapepo na sijui nitasema nini na nini, lakini kuna somebody somewhere alifunga milango ya familia fulani na aliifunga sawa sawa.
God have mercy. Yes, yes. Yes, yes. Uh-huh.
Tuna shida tukimwambia we prophesy, receive by fire by force, unakuta nothing is happening. Huyu mtu amepanda mbegu, huyu mtu ameenda fasting, huyu mtu ambaye amefika mahali mpaka anauliza Mungu, kwani Mungu ulinidanganya?
Inaitwa tightly shut.
Sio kufungwa kwa kawaida.
Tightly shut sio kusema na, sio the same na kusema shut. Hiyo tightly iko na kusisitiza kwa shut.
Eha. Ni kurumiria.
Iko na kusisitiza hii shut ni iko na uzito.
Yes. Sio kitu ya kawaida.
Inahitaji force, inahitaji force isiyo ya kawaida ifunguke.
Ehe. Ehe.
Na nimeona watu ambao wako namna hiyo, watu ambao wanajaribu watoto wao wasome na wanasomesha kwa uchungu sana, lakini kunakuwa na watu wengine, either sister yake hataki watoto wake waendelee, ama anti yake anaona yeye watoto wake wanasonga mbele sana, hataki.
Yes. Yes. Ehe. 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 Eh. Yes. Ehe.
Anafanya kitu kinaitwa tightly shut.
Shut.
Anahakikisha kwamba wewe somesha tu, kwa sababu hao watu walifaa waende, lakini wakifika hapo wajue kumefungwa.
Eh. Mhm. Yes. Mwathani.
Itahitaji a lot of forces, a lot of forces kuunlock destiny za watoto wetu, kuunlock destiny zetu.
Ehe. Ehe. Yes. Ehe.
Yani maisha yetu sio kama maisha ya mtu mwingine yoyote.
Mwathani.
Mtu ambaye amejuana na Mungu anakuanga ameingia katika uwanja wa vita, na ina require ukuwe na force na strength na courage na confidence na kile chochote ambacho unaweza kukua nacho.
Ehe. Yes.
Yani hauwezi enda kuvunja nyumba.
Eh.
Kama sasa nikipata hapa kwa nyumba nipate funguo imepotea, siwezi kukuja nikuje niende nichukue mbao nikuje.
Yes. Ah ah.
Ninahitaji vitu ambavyo viko na nguvu vitakavyonisaidia kuvunja hiyo mlango.
Za kuvunja hiyo mlango. Mlango.
Yes.
Sasa hapo ndio ninasema watu wamekuwa wanatabiriwa, watu wametaka injili ya kuchukua viti juu, lakini hawaambiwi ndio mlango yako ifugike, ifujike ama ituvuje tuingie.
Yes. Aha. Yes.
Tunahitaji nini?
Yes.
Unajua ile siku utajua kile unahitaji, hautashinda uking'ang'ana, utaenda straight forward to the point.
Aha. Mm-hmm. Yes.
Kanisa limesunguzwa sana, pastor, kwa sababu hawatakagi kujua ni kifuri ya aina gani imefungia baraka yao.
Exactly. Aha.
Mtu ana shida huku akizunguka na abu amerogwa.
Yes.
Mtu mwenye anakuroga ni kukufunga na kufunga.
Yes.
Anaona Instruments of Hope inakimbia sana, anatafuta kifuri ndio ahakikishe amerok, amefunga.
Aha. Yes. Yes. Aha.
Watu wasikuwe wanakuja hapa, watu wasikuwe wananunua duka ya fulani, watu wasikuwe wanafanya mambo fulani.
Mm. Yes. Aha.
Kuna watu usiku wa jioni ya leo tumekuja na funguo za mamlaka.
Yes. In the name of
Yesu alipoangalia kile anaweza kutuachia, hakuona gari ikiwa nzuri, hakuona makanisa yakiwa mazuri.
Oh yes. Ah ah. Hapana.
Yesu alituletea funguo juu Yesu aliunderstand.
Aha. Mm.
Mtaenda kujifungulia, mtaenda kujifungulia.
Mm-hmm. Kujifungulia. Aha.
Umepatiwa funguo, enda ukafanya nini?
Yes. Enda ukafungue. Na hii funguo haitumikangi hivyo. According to a testimony ya mchungaji moja, alisema alienda Mombasa akapelekwa mahali. Na walipoingia kwa ule msitu, sijui walikuwa wameendea nini. But according to his testimony, alisema alikuwa anapata kuna watu certificates zao, photocopy za certificate
Yes. Photocopy.
Yes.
Zimefungwa kwa miti, inafungiliwa.
Kwa miti na dori.
Ehe.
Dori imeandikwa jina ya mtu.
Yes.
Imefungwa kwa mti na imefungwa tumbo.
That's the point. Yes, because the work of the enemy, kazi yake kubwa inakuanga kufunga.
Ehe. Ehe.
Kwa sababu kitu chochote ambacho kimefungwa, ndio maana Biblia inasema anatupatia mamlaka ya kufungua kile ambacho kimefungwa.
Yes. Ehe. Fungua. Kimefungwa. Swali ni je, ni nani aliyefunga?
Ni nini hiki? That's a point.
Nani huyu alifunga?
Na ni nini hiki kimefungwa katika maisha yetu? Kwa sababu we bring up children, tunaingia kwa ndoa, tunaingia kwa biashara without knowing first.
Very correct. Yes.
Kwa sababu kuna kitu ambacho ni lazima tuelewe. Mi naambianga watu hivi, continue living an ignorant life, continue assuming that we are prosperity preachers, but the Bible says that we shall speak good news to the poor.
Yes. Yes. Yes.
Kuna gospel na kuna good news to the poor.
To the poor, exactly.
Gospel ni kuambia watu kuhusu Yesu waokoke, wa regret dhambi zao, waziwachilie kwa Yesu.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Lakini good news to the poor, hakuna habari nzuri unaweza kupatia maskini isipokuwa kujua vile atabarikiwa atoke kwa umaskini.
Ya kwa umaskini. Hiyo ndio habari njema kwake.
Exactly. That's the point.
Sasa hiyo ndio tumeleta, kwa sababu hata kama tuko na pesa kuna mambo bado.
Aha. Yes. Kuna watu wanateseka na pesa.
Yes,
Kuna watu watoto wao wanateseka na pesa.
kabisa.
Are we not witnesses?
Tumeona, tumeshuhudia mambo mengi, na kila kitu dunia hii inakuaga na mlango.
Yes. Yes. Very, very true.
Gari iko na mlango, nyumba iko na mlango, choo iko na mlango, duka iko na mlango.
Aha. Yes. Kuna mlango. Konayo.
Kila kitu yenye utafanya dunia hii kuna mlango.
Yes. Kuna mlango.
Na milango ya watu wengi spiritually ilifungwa kitambo.
Yes. Aha.
Yeye ndiye anakuambiaga anafunguaga duka.
Yes.
Ni duka tu anafungua hapo, lakini wateja walifungwa kukuja hapo kitambo.
That's true.
Watu wenye wanaweza wakafanya ujenge walifungwa kukuja hapo.
Mm-hmm.
Nilisema Nairobi kuna mtu anafanyaga biashara anakuaga ile 10th floor, wengine wako 30th floor, na ni customer watatu wanakujiaga mzigo kwake, na anaishi kwake, amejenga nyumba za kurent, na hiyo biashara yako iko hapa mbele, unalipaga 30,000, umeajiri msichana 10,000, lakini pesa ya nyumba na ya msichana inapatikanaga, lakini faida yako wewe haijawahi patikana, kwa sababu wewe kumefungwa milango.
Aha. Mm-hmm. Yes. Yes. Aha. Aha. Yes. Yes. Aha. Yes.
Mali yako itasaidiaga watu wengine, mali yako hakuna siku itakusaidia.
Very true. Yes.
Ukipata pesa utapeleka kwa madawa, ukipata pesa lazima jambo litokee. Milango imefungwa kufungwa.
Mm, mm, mm.
Jericho was tightly shut.
Tightly shut.
Tightly shut.
Aha.
Kuna watu Jericho yao pasta. Na unajua Jericho ni wapi? Ilikuwa kwenye barabara.
Yes.
Waisraeli wakielekea Canaan, Jericho ilikuwa kwa barabara. Ni mji mmoja walikuwa wanafaa kupita, lakini kumefungwa.
Aha.
Ni mji ambao ungewaigiza mahali wanaelekea, lakini umefungwa kufungwa.
Yes. Mm-hmm.
Hey. Unajua kuna wadada tuko na wao hapa pasta, kila mtu anamwambiaga ni mrembo, na ni ukweli, si kuwekelewa, ni mrembo sana, lakini ile mwaka angeolewa walifunga asiingie.
Yes. Aha.
Kuna mtu akorastia hata saa hii.
Yes.
Sasa mwaka wenye umebeba gari yake hajawahi kuukanyaga.
Yes. Aha.
Jehova anasema kile kililiwa na nzige na nudu na kutu, Mungu anasema kinafaa kulipwa.
Mm. Yes.
Juu kuna mtu kuna mazao hakuona, yalikuliwa kitambo.
Yes. Aha. Yes. Yes.
Yeye ndiye ako kanisani anangojea Yesu arudi na abarikiwe, tunaenda mbinguni, haleluya.
Aha.
Saa zingine sio tu kwenda mbinguni, maandiko inasema tutabarikiwa mara 100.
Mm. Mm-hmm.
Iko wapi?
Yes. Aha. Aha.
Mungu aliniambia shida moja tuko nayo ni hii, watu hawajaingia, milango ya kuingia kwa mwaka wao ilifungwa.
Yes. Yes. Imefungwa.
Let me tell you this.
Aha.
Maandiko inasema neema ya Mungu imekuja, Roho wa Mungu amekuja juu yangu, nikahubirie maskini habari njema, nikafuge vidonda wale wamejeruhiwa.
Yes. Yes. Aha.
Tena Biblia inasema na nikatangaze mwaka wa Bwana.
Yes.
Kuna mwaka, the year of the Lord.
The year of the Lord. Kuna kuanga na mwaka wa Bwana.
Kuna kuaga na mwaka wa Bwana katika maisha ya mtu.
That is powerful. Yes.
Kuna mwaka wa Bwana.
Yes.
Shida ya hii ni yangu ni hii.
Aha.
Wewe umewahi kuingia kwa mwaka wa Bwana?
Aha, aha, aha.
Umewahi kukutana na hiyo mwaka?
Hiyo mwaka ya Bwana.
Mwaka wa Bwana umekutana nao?
Ehe.
Mchungaji yeyote amepewa mandate ya kutangaza mwaka wa Bwana.
Wa Bwana.
Lakini kuna watu hawajawahi kuingia kwa mwaka wa Bwana.
Very true.
Wameingia kwa mwaka wa kugojea, wameingia kwa mwaka wa kuteswa, wameingia kwa mwaka wa kupigana.
Aha. Aha. Yes.
Wanasema mwaka huu nitamaliza madeni, sijui mwaka huu nitapigana na sijui na nini.
Aha. Yes. Aha. Yes.
Lakini wachache mno walipatana na mwaka wa Bwana.
Mm-hmm. Yes.
Na huo mwaka wa Bwana ndio unakuaga umebeba kile mtu anagojeaga dunia hii.
Aha. Yes. Aha. Aha.
Most of the people wanaonisikiliza, hata kama mko na pesa, kuna mwaka wa Bwana hamujakutana nao.
Yes.
Kuna mambo bado hamujakutana nayo. So number one, Mungu anasema hivi, maombi ya kwanza tutakayoomba ni tuingie katika mwaka wake.
Aha. Yes. Yes.
Mungu atuingize kwa mwaka wake.
Aha.
I don't care ni nani amesimama kuzuilia miaka nyingi, ametufuka tusiingie kwa mwaka wa Bwana.
Oh yes. Aha.
Usiku wa jioni ya leo ninaachilia neema ya watu waingie kwa mwaka wa Bwana, mwaka wa Bwana wa baraka, mwaka wa Bwana wa urejesho, mwaka wa Bwana wa kuolewa, mwaka wa Bwana wa kusonga mbele maishani.
Yes. Neema ya Bwana kwa jina la Yesu. Oh yes. In the name of Jesus. Mm. Oh yes. Mm.
No more stagnation.
In Jesus' name.
Kuna roho inaitagwa stagnation.
Aha.
Unakuta watu wameenda, wewe umebaki hapo.
Yes.
Swali yangu ni je, huko kwote wameenda utarecover na nini?
Aha.
Juu watu wameenda sana pastor.
Aha.
Watu wamenunua magari. Unafaa kujiuliza, Mungu, nitanunua gari siku gani?
Mm-hmm. Aha.
Hey, todo no maraka, watu wanajenga ploti zilizokuwa zinauzwa 30,000 zinauzwa 3 million.
Yes. Aha. Yes.
Ninangojea siku gani ninunue?
Aha. Aha. Aha.
Kwani sijawahi kuingia kwa mwaka wa Bwana?
Yes. Mm. Aha.
Kuna shida kubwa juu watu wameingia dunia, lakini kuingia kwa mwaka wa Bwana kuna mapepo yameachiliwa yanazuilia watu kukanyaga kwa mwaka wao.
Yes. Aha. Oh yes.
Nimekuja usiku wa leo, tumeko hapa, tunaomba Mwenyezi Mungu aishie milele atupatie neema.
In the name of Jesus. Oh yes, Lord. Yes.
Hiyo neno alisema ati kuna kitu kinaitwa mwaka wake.
Oh yes. Yes.
Kila mmoja unayenisikiliza, ninakupatia uwezo wa kuingia kwa mwaka wa Bwana.
In the name of Jesus.
Utaenjoy mwaka wa Bwana katika maisha yako.
Yes. Aha.
Mwaka huo sio wa magonjwa, mwaka huo sio wa maadui, mwaka huo sio wa madeni, ni mwaka wa Bwana.
Aha. Yes. Aha. Oh yes, ni mwaka wa Bwana. The year of the Lord.
Umewahi kuona mtu amebarikiwa akaanza kusema nimemuona Bwana?
Yes.
Pastor, kuna kitu kinaweza kikutendekea saa hii.
Yes.
Sasa ukuje kanisani utuambie kanisa, Bwana asifiwe.
Mm-hmm. Aha.
Praise the Lord, this church this side.
Yes.
Praise the Lord, church this side. Hallelujah again. Nimemuona Bwana na njia kubwa.
Yes.
Tukuulize, umemuona Bwana wapi?
Aha.
Nimeona mkono wake.
Yes.
Kwani amefanya nini?
Yes.
Unatuambia mimi sijui nitaanzia wapi.
Aha.
Mungu alinifungulia mlango.
Yes. Mm.
Mungu alinifungulia mlango.
Mm.
Kuna watu sio kazi hawana, kazi iko, ni mlango haujafunguka.
Hapana, iko. Oh yes.
Huyu kijana anafanana na Uhuru.
Aha.
Kwani hiyo pesa anapatiwa na watu haikukuweko?
Mhm.
Do you know pastor, Kenya mzima ikikupatia shilingi moja, tuko how many Kenya saa hii?
Mm-mm. Saizi tuko 43 million ama tuko
No, wewe mambo ya katiba ya Kenya haujui. Wewe hata tumeachana na wewe saa hii, mambo ya nchi ya Kenya hatutakuuliza.
msiwai.
Yeah, tuko 47 million.
Haya,
Tuko hapo. Ati watu hao wakikupatia kila mtu shilingi shilingi, utakuwa na 47 million.
Yes.
Just a shilling.
Mhm.
Sio pesa hakuna Kenya.
Yes.
Pesa iko.
Mhm.
Kitu yenye imekosekana ni mlango.
Yes.
Watu wengi milango imefungwa.
Aha.
Wangelikuwa mbali, lakini milango ilifungwa.
Yes.
Watu wa Mungu, usiku wa leo, ombeni milango ya kiungu iwafungukie.
Aha. Aha. Aha.
Na wale masoja, wale mapepo na madimon wamekaa kwenye milango, wanazuiliaga watu kuingia.
Mm. Yes. Aha.
Baraka ni yako, sio yao, lakini wanasimama kwenye njia yako, wanasema hautaingia, wanasema liwe liwalo, tutahufuka hiyo njia yake, hakuna mahali anaenda.
Yes. Aha. Yes. Aha. Yes.
In fact, watu ambao wanakuambiaga hakuna mahali wanaenda ni mapepo.
Mm. Ni mapepo.
Ni mtu ako na pepo ndani yake, inaangalia kwenye unaenda, inasema hautaenda.
Yes, inaongea.
Na ninasidaga nikirudia, Mungu amepromise baraka ile kubwa, anasemaga nitakubariki ukitoka na ukiingia.
Mhm. Yes. Mhm. Mm.
Mimi nimezoea kuhubiri haya mahubiri ya kwamba baraka inakuwaga pale kwa gate, sio wakati unazunguka kwa nyumba.
Yes. Aha, aha. Hapana.
Wakati utatoka, just tu utoke, Mungu atakubariki.
Aha. Aha. Yes.
Na ukirudi Uingie na hiyo gate tena, unafaa kukuta baraka.
Yes. Very true.
Lakini ni watu wangapi wanaendaga wamebarikiwa na wanarudi wamebarikiwa?
Aha. Oh my God. Very few.
Watu wachache sana.
Wachache.
Wameshughulikiwa kwa gate, wamewekewa milango imefungwa mbele yao.
Yes. Uh-huh.
Mungu anasema kitu jioni ya leo.
Yes.
Tazama nimeweka mlango mbele yako.
Mm.
Tazama nimeweka mlango mbele yako.
Oh yes.
Kuna dada anayenisikiliza, Jehova anasema ameweka mlango mbele yako.
Yes. Oh yes.
Kuna ndugu anatusikiliza na Mungu anasema kuna mlango uliofunguka mbele yako.
Yes.
Nimesikia watu wanasema mlango mmoja ukifungikana kuna kuwaga na mwingine umefunguliwa.
Mwingine unafunguka. Very true.
Mtu afunguke macho ya kiroho aone mlango uliofunguka.
Aha. In Jesus' name.
Wacha kuomba Mungu kazi.
Mm.
Wacha kuomba Mungu olewe.
Aha.
Ambia Mungu afungue huo mlango.
Yes.
Mungu, nataka unifungulie mlango wa kazi.
Aha.
Watu wengine kazi iko. Wacha kuombea kitu Mungu amepeana.
Yes.
Omba Mungu mlango huo ufunguke.
Yes. Uh-huh.
Mukamo, mlango umefunguka.
Mm. Aha.
Watoto wamesaidika.
Yes.
Kuna vitu zitafanywa milango ifunguke.
Yes.
Na kuna watu, pastor, niko na huzuni na wao kwa sababu wanahitaji.
Yes.
Unasikiaga ile maombi ya deliverance?
Yes.
Sio ile, sio lazima uanguke ubigirike chini.
Hapana.
Kuna maombi ya deliverance.
Yes.
Ninajikomboa kutokana na mambo fulani.
Yes. Yes.
Kuna watu hiyo ndio maombi wanahitaji juu wako backdated.
Mm.
Hayuko 2020, ako backdated.
Yes. Ako backdated.
Sasa huyo mtu kumupdate. Umewahi kuona hii laptop ikituambia tu update?
Eh.
Ina shida ikizunguka hivi.
Aha.
Kitu yenye unataka kufanya haraka ina shida hapo ikizunguka.
Yes.
Inazunguka na nika kitu kadogo umeclick.
Aha.
Kuliko ifunguke, hata hii inafungukaga.
Yes.
Simu yako ikikuwa na version ya kitambo, virus ya kuguru. Unajua kile kinafanyaga watu wa kuongee ni juu wako na virus zako mzee.
Yes.
Kama wako na mpya wanaweza kuwa updated.
Mm-hmm. Yes. Yes. Aha. Aha.
Na mtu wako updated ni kama vile nimekuuliza mambo ya Kenya.
Yes. Yes.
Unaniambia tuko 43. Sasa naona bado hauko updated kwa mambo tuko wangapi.
Yes.
Sasa nimekuupdate, nimekufungua.
Yes. Eh, tuko 47.
Tuko hapo 47.
Eh.
Sasa sikia hii. Kuna mtu anastahili kukua updated.
Yes.
Anastahili kuributiwa.
Aha. Aha.
Ajipate 2020.
Yes.
Sasa kile atakuwa analilia Mungu ni kile kilikuliwa.
Mm. Yes.
Kwa sababu mwaka wake ulikuliwa.
Aha.
I will pay you the years.
Mm-hmm.
Biblia inasema I will pay you the years yenye locust walikula.
The years, miaka. Yes.
Kumaanisha kuna mtu mnahesabu ako na miaka 30 na ako na 25 kulingana na Mungu.
Kuna ile mingi ni ile imekuliwa.
Haya, Mungu anasema hivyo.
Aha.
I will pay you the years. Sijui kama hiyo verse utaiona.
Mm.
I will pay you the years.
Yes.
Miaka yenye ilikuliwa sio chakula. Hawakukula chakula, hawakukula gari yako, hawakukula afya yako, walikula mwaka.
Ah. Yes.
Na hawakukula mwaka ambao haukuwa mnono. Walikula mwenye ulikuwa mnono.
Mm-hmm.
My God, my God, my God. Si Mungu tu afungue watu wa understand kile tunasema. Walikula mwaka kimu wa Jimmy. Unaweza kuwa unasema naelekea 30 40, na labda kulingana na Mungu umeishi miaka kidogo ya hiyo.
Yes.
Kumbe ndio watu wengi wanang'ang'ana kutozeeka.
Aha. Aha.
Mzee mwenye amekaa miaka yake vizuri anakuwa ana appreciate movie yake, ni movie.
Yes. Mm.
Hizi movie grey hair.
Eh. Eh.
Anatembea nazo mpaka huku, lakini tuko na generation hizo nywele wanasikamea, wanapaka kila aina ya rangi juu haamini, hajakuwa proud na grey hair yake.
Yes. Aha. Mm. Ah. Aha. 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 In other words, imempata kama hajajitayarisha.
Wachana na ile anashindwa hao.
Sasa ndio anakumbuka ya kwamba siwezi zeeka saa hizi na niko na miaka kama 20 niliwaste.
Kuna wimbo inaibagwa hivi, mimi najuaga nyimbo zingine juu tuko kwa matatu.
Aha. Yeah. Yes.
Fatuma na Nyambura na msichana mwingine anaitwa Akinyi.
Oh, okay.
Kuna wimbo inaibagwa hivyo, Fatuma, Nyambura na Akinyi walikuwa wananinania wakiniita mdosi.
Ehe. Aha.
Wakati niliisha, saa hii nararaga kwenye huku kando kando ya maduka, na siwezi nikapata hata mtu mmoja anaweza kunipatia kikombe ya maji.
Aha. Mm. Aha. Aha.
Kuna wasichana wanakujaga wanaume wakiwa na pesa, na sio wasichana wanakujaga kukula miaka.
Yeah. Yes. Aha. Aha.
Mwana mpotevu alipopewa pesa na baba yake, kuna watu walijitokeza, hatujui ni akina nani, hawana majina, lakini walitokea, wamekuja kama locust, wakakula mali, wakakula miaka yake.
Yes. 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 Mm-hmm.
Kijana ndio anakuja kugundua, gai, nilikuwa na pesa na sikuoa, nilikuwa na pesa na sikufanya, nilikuwa na pesa na sikuenda.
Yes. Mm. Aha.
Miaka yake ilikuliwa na Fatuma na Nyambura na Akinyi na wengine.
Aha. Na Akinyi, ehe.
Ni watu, ni vitu zinatolewagwa na shetani.
Yes.
Wanakuja wanakula miaka.
Aha.
Sijui kama umepata hiyo verse Joel.
Yes. Joel chapter number 2 verse 25 inasema, I will repay you for the years the locusts have eaten, the great locust and the young locust, the other locust and the locust.
Guy.
Yani locust.
We tathoma locust icio ciothe tuigue, ni tunataka kusikia hiyo maneno. Nitafanya nini?
I will repay you for the years the locusts have eaten.
Nitakulipa miaka ambayo locust walikula.
Mm-hmm.
Na unajua kwa nyumba kuna kwa na locust.
Yes.
Wengine ni mapepo.
Uh-huh.
Ni ma CID.
Yes.
Wanakuonyesha spiritually kile kinatendekea maisha yako.
Uh-huh. Yes.
Na wewe unaona mende wa kawaida. Dawa ya mende tutaiuza usiku wa leo.
The great locust and the young locust.
Fikiri ngoma ici ni njũru mũno. Wanakula locust mama na mzee na watoto wao.
Na watoto. The other locust and the locust swarm. Yani kitu yoyote ni locust.
The other locust and the other locust.
And the swarm locust.
And swarm locust. Kuna zingine ni za kuswarm.
Ni nyingi sana.
Ma locust. Okay.
Yani zinakuja zikiwa sasa.
Kuna pepo wewe umewahi kuomba ukaomba against malocust. Mabrocast wenye wametumwa katika maisha yangu wakule miaka yangu. Umewahi kuomba hiyo maombi?
Mm-mm.
Unamaanisha unawapeaga food.
Mm.
I will pay you the years, not the food, not the money, not sijui what and what. Anasema the years. Watu wengine miaka yao imekuliwa.
Imeshambuliwa.
Sio kusaburiwa pastor, kumezwa.
Mm. Mm.
Ni kitu hana. Sasa tuseme hapa kulikuwa na kagumu yako, ama kitu yako ilikuwa iko hapa, ama shi.
Yes. Aha.
Unajua shi tunaitanaga mahali tunaketi chini tunakula kitu.
Aha.
Sasa tukiwekelea kanyama kama kilo, akute nimekakula.
Aha.
Sasa asipopata kengine ataenda nyumbani njaa.
Yes.
Kwa sababu kile tulikuwa tushiriki kimekuliwa already.
Yes. Yes.
Kuna mtu 2021 yake tukiwa hapa imeshakuliwa.
Imeshughulikiwa.
Ndio wanaabuago watatapika.
Aha.
Juu asipoabua atapike, hakuna 2020 ingine.
Mm.
Kama hii mwaka hakuna kitu utafanya, imeenda.
Yes.
Kama leo imeisha na hakuna kitu umefanya, ishaisha.
Mm.
Kama imekuliwa, imekuliwa.
Mm-hmm. Ndio shetani anakubalisha mtu apate mtoto physical child akiwa na miaka 50.
Sasa nikuuliza pastor, nikikula chakula yako na iko kwa tumbo yangu, si kuna mahali itapatikana?
Yes. Aha. Yes. Mm.
Itapatikana ikiwa nini?
Ikiwa choo.
Waste.
Mm-hmm.
Sitapatikana ikiwa waste.
Yes.
Wakati wowote mtu atakula kitu yako na ukae hapo ukigoja goja, kitu yenye utapata ni waste.
Mm.
Waste ni kukaaga maisha ambayo sio yako.
Aha.
Waste ni kuishiki maisha una regret.
Mm.
Waste ni kuonaga watu wakibarikiwa ukiwa hapo.
Yes.
Ulikuwa na uwezo wa kukula kama wao, lakini unakula kwa macho.
Aha. Mm.
Kuna watu wanaishi maisha ya waste.
Mm.
Hanaga kitu yake.
Lazima tupiganie destiny.
Lazima mtu akatae wale waliokula vitu kabla wa digest watapike. Mungu atuoshe ikuwe vile ilikuwa.
Watapike.
Otherwise kama sio hivyo, Mungu abaki sasa akulipe.
Yes. Yes.
Ndio kuna mtu anaweza kutana na wewe na uko na watoto watano.
Aha. Aha.
Umewahi kutana na watu na mama ako na watoto watatu, anakuambia ameolewa, unamwambia kwenda. Ah, kwenda. Ndio kwa muhiku taruta bethi kimunoge ni muhiku.
Ala.
Kwenda. Hawezi kuwa umeolewa. Anakuwa oh, ukaolewa na nani?
Aha.
Wewe si hata ndio umetoka shule.
Aha.
Mimi nimewahi kuona msichana anasalimiwa anaulizwa, kwani leo mlifukuzwa? Anauliza nani? Mimi nilimanda shule miaka kama 5 iliyopita.
Yes.
Mtu anashangaa. Juu mtu anaweza lipwa miaka hata akiwa na watoto, akuwe msichana.
Yes. Oh my God. Mm-hmm.
Mtu anaweza lipwa miaka akiwa ameolewa, bwana yake anamkubali aende mbele kidogo, aende akimwangalia vile, au mwathani Ngai gaka gui Ngai ni kararĩkirie cukuru na ni kulipwa.
Yes. Aha. Yes.
Kuna siku niliambiwa miaka ya ani wa iguru, nikasikia wanacheza na mama hivi. Ngithie ngira mami, mami ndikwenda itheru. Mami, mami no nginya ũrĩe wega. Mami we na Waiguru mũratwarana atĩa? Lakini mamu uko karibu kuchukua mkokojo.
Yes.
Na mwambie shetani atapika miaka yako.
Aha.
Kuna watu miaka yao imeenda.
Mm.
Mimi Mungu alinizungumzia haya mambo mchana.
Oh yes.
Nilikuwa nasikia kutetemeka.
Aha, aha, aha.
Ananiambia watoto wangu niliweka baraka yake mwaka wa 2020.
Mm.
Lakini 2020 hajaingia.
Hajaingia.
Sasa hata ukimwambia abarikiwe atabarikiwa wapi? Na hajaingia mahali baraka iko.
Yes. Yes.
Kama hapa ndio kuna ajiriwanwa, uende huku kwa neighbor, watakwambia hakuna job.
Aha. Yes.
Lakini job iko, lakini ni huku.
Yes.
Watu wengi wamepoteza baraka zao.
Yes.
Wako mwaka ambao hawafai kuwa.
Yes.
Yes.
Wale wengine miaka yao ni kukuliwa, ilishafanya nini?
Imekuliwa.
Ishakuliwa. Mungu alisema watu wanastahili wajiangalie.
Yes. Amen.
Hata mimi Reverend wa Mwea kuna venye najiangalia.
Yes.
Ndio Mungu anasema I will pay you the years. Kuna watu siku wa leo wanastahili kwenda mbele za Mungu, wamwambie Mungu niko na 35, lakini to be sincere siamini ati nimebakisha nusu niitoke.
Akiangalia ile kitu amefanya anaona hakuna.
Si kuna mtu ananiambia Gaya, hey, kwani tuko September? Nilimwambia happy new month. Aya, we arori corona erokire juzi tu ndio corona, si tulivuka mwaka juzi. Namuuliza kwani hauko prepared mwaka unaisha? Ai, hii mwaka imekimbia sana. Huyo mtu haamini.
And in other words anakuambia it's a wasted year.
Wasted years inakujaga hivi.
Yes.
Umewahi kukaa wiki ukaona kama ni siku mbili? Yaani unashindwa ati unashindwa ati kesho ni Saturday.
Kwa sababu of course hakuna kitu umefanya. Yes.
Are you sure kesho ni Saturday?
Hata ukaulizwa mlifanya nini Monday haujui, Tuesday haujui, ni Wednesday peke yake unakumbuka ulienda mahali.
Ai, si Sunday ndio tulikuwa church.
Yes.
Na pastor akasema, unataka kusema kesho ni Sunday?
Yes.
Huyo mtu anakuambia kuna siku anakosa. Anakaa hivi kuna siku anakosa. Kama tatu ama nne. Sasa hizo siku anakosa, kuna uwezekano kuna vitu zilienda zake.
Yes. Of course. Sio kuna uwezekano iko.
Yani haoni akiishi hiyo siku, hakuishi.
Yes. Hakuishi.
Kuna kitu inamuonyesha kuna siku kwa hii mwezi hakukaa. Kuna siku kwa hii mwaka hakukaa.
Hakukaa.
Kuna miezi anakosa. Aliibiwa.
Yes.
Guy. Joshua alisimamisha jua.
Yes.
Kasema ayedi mpaka ashindane.
Yes.
Watu wengine wanafikiri maisha ni kawaida, pastor.
Aha, tunafaa kusimamisha mambo, tuseme hatuendelei.
Nisomee Acts chapter number 12.
Acts chapter number 12.
Hii kitu ya masikio inasumbua, msijalingi. Itaelewa tu kuhubiri. Sijazoea. Acts chapter number 12 from verse number 1.
Acts 12. Biblia inasema
Nasemaje?
it was about this time that King Herod arrested some who belonged to the church, intending to persecute them.
Who belong to the church?
He had James, the brother of John, put to death with a sword.
With a sword.
When he saw that this pleased the Jews,
Alipoona hii inafurahisha Wayahudi.
he proceeded to seize.
Swali yangu ni hii, pastor. Hawa Wayahudi wanafurahia wakati watu wengine wanauawa ni akina nani? Soma.
He proceeded to seize
The Peter also.
Peter also. This happened during the feast of the unleavened bread.
Kuna mahali nataka usome na huko chini.
Okay, verse 4 inasema, after arresting him, he put him in prison,
Alimchukua akamweka jela.
handing him over to the guard, to the handing over to the guard, to be guarded by four squads of four soldiers each.
Squads. Kuna squad inya.
Squad.
Sio askari.
A squad nne.
Squad ya askari mara nne.
Yes.
Niliwaambia tuko mwaka unakuwa umegawanywa mara ngapi?
Yes. Unakuanga umegawanywa mara.
Mara nne.
Yes.
Pastor, utakuwa unashika hii hapo tunahubiri hapa.
4. Yes.
Tunakuaga na kuna mwaka unagawanywa na mara nne. Miezi minne ya kwanza, miezi minne ya pili, miezi minne ya tatu.
Aha. Aha. Yes.
Unanielewa?
Yes.
Na ndio tulisema tumebakisha quota.
Yes. 4.
Tumebakisha miezi minne.
Aha.
Kuna 4 squads of soldiers wameachiliwa kwa hii miezi minne.
Aha, aha. Oh my God. Aha.
Kila miezi minne iko na soja wake ambao wanaachiliwangwa.
I see. Aha.
Sasa Petro amewekwa jela na amefugiwa.
Aha.
Kuna kanyumba mtu anawekwa na anafugiwa. Wanajua tuko na yeye.
Aha.
Sasa hata wanaweza enda walale juu wamekuweka mahali, wamekufugia.
Yes. Yes.
Hiyo nyumba huku kwingine hakuna shida, ni mawe.
Ni kweli.
Lakini pale kwa mlango kumefugwa. Hata soja anaweza kulala sasa juu si amekufugia.
Yes. Aha, aha.
Kuna watu wako hapa wako hivyo.
Yes.
Hata hawashutuagi watu. Wanajuaga hakuna kitu unaweza ukafanya, walikufugia.
Hauwezi enda mbali.
Uende wapi na walifuga? Uolewe na nani na walifuga?
Wanasema atarudi tu hapa.
Hata yeye hata haiwajalishi.
Atarudi kama sister yake, ataenda apate watoto wawili arudi.
Hiyo haiwasumbui.
Yes.
Wanajua wasafuga already.
Aha, wacha afungue tu hiyo biashara.
Atatupata tu hapa.
Ataifunga tu.
Tuko tu area hii.
Sio ni ya ine. Atafunga tu.
Hata hiyo mimba itatoka tu.
Wacha tu alee hao watoto.
Tuko hapa tu.
Si wa fulani anaonanga.
Tuko hapa tu.
Wacha wamalize tuone kama kuna mahali wanaenda.
Tuko hapa tu.
The devil is a liar.
Sasa hawa watu wanasemaga tuko hapa tu. Kwani wao hawakufangi? Tuko hapa tu. Tuko hapa tu. Tuko hapa tu. Inakuambia wanapatianaga mamlaka kwa wengine.
They give mandate.
Wanapatiana mamlaka kwa wengine.
Mchawi hawezi kufa kama hajajua ni nani atarithi uchawi wake.
Atamrithi.
Ni kweli.
Sasa Kama anakuambia tuko hapa tu, tuko hapa tu, ni kusema wewe ukifikiria mambo ni kawaida, utaendelea kufikiri umevuka mwaka, lakini wako hapo tu.
Yes. Yes. Aha.
Unafikiri utaenda ng'ambo, wako hapo tu.
Aha.
Watu hao wanakuaga hapo tu. May they catch fire.
May they catch fire.
May they get destroyed tonight in Jesus' name.
May they get blind in Jesus' name.
Na wengine wakuwe viziwi na vipofu.
Wasikuone ukipita.
What happened to Peter afterwards?
Ukienda kupita. Aha, Biblia inasema hivi. So Peter was kept in prison, but the church was earnestly praying to God for him.
Was kept. Sasa swali yangu ni hii.
Mm.
Kanisa ya leo inaombeana?
Mm-hmm.
Kanisa ya leo inaweza kuona dada yako kwa shida waombeane?
Hapana.
Si wanasalimiana mpaka haiten? Hey, Monica Muhambo. Muhambo amehambuliwa na mashida yake. Unaona?
Yes.
Ya kila mtu ahejio ni make.
Mm.
Kanisa ya kitambo hawakukubali mtu ahejio ni make.
Mm.
Hawakutaka mtu apitie shida.
Waliunganika pamoja.
Waliungana pamoja watoe dada yao kwa shida.
Yes. Aha.
Unajua wanyama kile kinafanyaga wakuliwe, pastor, kwa jangwani ni kwa sababu hawajui nguvu yenye wako nayo.
Mm. Aha. Yes.
Wakiona simba ni mmoja, wako wanyama 200, wanakubaliji ya kuliwa na wanaweza kufight.
Yes.
Siku yenye wamekataa kutoroka, simba anaendanga.
Mm. Yes.
Kanisa limekulana, pastor.
Yes.
Tunafurahia wakati ndugu na dada zetu wako kwenye shida.
Ni kweli.
Tukisikia umeanguka kwa jambo, skando imetokea, kanisa linajaza maneno Facebook everywhere. Yes, kile kinafanywa kwa secret.
Aha.
Sijui nini.
Yes. Aha.
Kuna kitu mtu kile kilifanywa na giza, kile kilifanywa na nini.
Yes. Aha.
Kanisa ya leo hawana uwezo wa kufunikana.
Hapana.
Marafiki wa leo wanakuwaga mwamvuli, umeshikilia mwamvuli ambao umetoboka toboka, unanyeshewago vibaya kuliko heri ungenyeshewa direct.
Mm. Aha. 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 Yes. Yes.
Watu wa Mungu ndio nashidaga hapa nikiwaambia, lazima muombe Mungu awafundishe kujua ni akina nani marafiki wenyu.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Sio lazima kila mtu akuwe rafiki yako.
Yes.
Watu wanakuaga madugu, unakuwa wewe hauna shida na watu, lakini hawa wa karibu chunga sana ni akina nani.
Yes. Yes. Aha. Aha.
Mimi naongea mambo ambayo Mungu anawekaga ndani yetu, tunaambia hawa watu, na haya mambo tunapoongea, kuna mtu anasikia ndani yake this is real, either ni kwake ama kwa mtu mwingine ameona.
Yes. Very true. Aha. Yes. Yes. Very true.
Sasa juu kesho tutaendelea na hii message juu ni kubwa.
Yes. Ni kubwa.
Sijafika mahali Mungu anaambia Joshua, nimepeana Jericho mikononi mwako.
Yes. Mikononi mwako. Aha.
Kuna Jericho imepeanwa mikononi mwetu na si Mungu atapigana, hiyo ni wewe.
Yes. Mm-hmm. Ni sisi tupigane tu.
So kesho.